Sasa sikiza, unajua ni kwa nini mapenzi ya siku hizi generation yenu hayakai sana?
Kwa nini?
Sikiza sasa, unaona sisi wakati wetu tulikuwa tunapenda, ulikuwa kwa moyo ndo unapenda, ndo unapenda. Sasa ndo dem ajue kama kweli umempenda, alikuwa anakununulia nyama kilo 1 ukule mbichi. Kanaflow.
Ati nini?
Sasa ndo dem ajue kweli unampenda, alikuwa anakununulia nyama kilo 1 ukule mbichi. Sasa tukawaandikia kipendacho roho ukula nini? Kipendacho roho ukula nini?
Kuna nyama mbichi, lakini hiyo si ni misemo ya kitabuni.
Ndo sisi watu wa kitambo, si ya kitabuni, misemo ya kitambo, wazee wa kale.
Kwa hivyo wewe ulikuwa mzee.
Ndo sisi. Mimi si saizi yako, mimi ni mzee. Sisi ndo tulikuwa na mapenzi wakati wetu before tukufe tuwaache. Lakini siku hizi nyinyi mnapenda kwa macho, ndio maana hamtaki kula nyama mbichi. Ndio nilikwambia sisi wakati wetu tulikuwa ukipenda dem unafaa ukule nyama mbichi kilo 1.
Sasa nyama kilo 1 ukule mbichi, utaanza we kwani ni mnyama?
Sasa achana na hiyo. Nyinyi mlipokataa mkuli nyama mbichi, wakajua nyinyi hamwapendi, mnataka kukula nyama ya chini.
Kivipi?
Ndio sasa madem wakawajanja, wakaamua kukula kwa ajili yenu. Unajua aje?
Hebu rudia, unajua sijakuelewa kama kukula.
Sikiza, sikiza, unajua usikizi. Sasa watakuwa wanakula fea zenu, unaona? Kanaflow.
Hey.